Jina naitwa Faith Eberhard Mgaya, ni social worker wa taasisi inaitwa Gift of Hope Foundation. Sisi tunadili na kuelimisha watu kuhusu madhara ya madawa ya kulevya. Tunatoa ushauri, pia tuna kituo cha tiba kwa matibabu ya dawa, pia tuna sober house. Yeah. Pia mimi kazi yangu kuelimisha watu, kutoa counseling na pia kuwa link kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu. Kama mtu anatakiwa kwenda kwenye matibabu ya soba au hospitali kwa ajili ya methadone, hiyo ndio kazi yangu kubwa pia. Wanawake pia leo kwa sababu ni siku ya wanawake duniani, tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha wanawake madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu wanawake ni kila kitu kwenye jamii. Mwanamke akishaathirika na madawa ya kulevya, jamii pia inakuwa imeathirika. Mwanamke akishatumia madawa ya kulevya anaishia kujiuza, kwa sababu hataweza kwenda kwenye kukaba kama wanaume na vitu vingine. Kwa akishaenda kujiuza anapata madhara ya ukimwi. Pia akiwa mjamzito anatumia dawa za kulevya inamwathiri pia mtoto, anaweza akajifungua mtoto njiti, pia mtoto akazaliwa akawa na addiction pia.
Kwa majina naitwa Veronica Zabroni, ni mwelimishaji rika kwa vijana walioathirika wa madawa ya kulevya. Napenda kuelimisha wanawake wote wanaotumia madawa ya kulevya na wasiotumia ili waweze kupata elimu hii na kuwafikia katika jamii, kuwapa elimu ya jinsi ya madawa ya kuathirika madawa ya kulevya. Tunatoa huduma ya methadone ambayo inapatikana Bombo katika hospitali ya wilaya au mkoa wa Tanga. Tunaweza kuwapenda kuwaibua wanawake hao, ni vigumu kuwapata au kuwa tayari, lakini tunajitahidi jinsi iwezekanavyo tuweze kuwapa elimu hiyo tunapopitia maskani kutembelea, maana wanawake wengine wapo maskani wanakaa katika vijiwe hivi vya kuvutaji wa madawa ya kulevya. Tunatoa elimu kwa wanawake hao, lakini wapo wazito wachache kuelewa, na fursa zinazotoa kwa vijana wa kike. Kuna fursa mbalimbali zinaweza kutoka kwa vijana hao walioathirika na madawa ya kulevya, kujitegemea kiuchumi.
Sawa, labda nyinyi mnakabiliana vipi na wasichana au wanawake walioathirika na madawa?
Kukabiliana nao ni changamoto kidogo kuweza kuwapata, maana ni vigumu kwa wengine kuelewa kuwa tayari, maana ile inatakiwa kuwa tayari. Kwa hiyo lazima umpe elimu mpaka awe tayari kupata hiyo kuelewa, ndo kufika katika huduma hii ya kuelimisha.